CEO, karibu sana katika usiku wa sherehe hizi za tuzo kwa upande wa basketball. Pengine wakati unapewa mwaliko, kwanza uliipokeaje?
Jambo jema ni kushukuru kwa kutambulika kwenye mchango wa michezo mpaka basketball wamenipa mwaliko na mimi nimekuwa ni mdau wa kufuatilia pia basketball. Nimehudhuria sio mara nyingi, japo kwa mara chache, lakini napopata fursa huwa najumuika nao.
Matukio kama haya yanapotokea katika mchezo wa mpira wa kikapu, unaona mchezo huu pia ukienda kuinuka kama mpira wa miguu?
Ya kwa kipindi kirefu mchezo huu ulikuwa umeshuka, lakini sasa hivi umepata kuanza kunyanyuka tena. Kwa hiyo ni jambo jema na ni fursa nao, ukiondoa sasa football, wa pili unaweza kuwa ni basket au boxing. Kwa hiyo unaanza sasa kuja juu, na unapopata ile live broadcast pia nayo inasaidia kunyanyua zaidi.
Ne?
Dar City.
Dar City. Kwa nini Dar City?
Si mimi mtu wa Dar bwana.
Kwa ndo maana Dar City.
Ya timu yangu Dar City.
Kuna swali nataka nikuulize hapo. Azam ni klabu. Tunaona klabu nyingine huko zilizoendelea zinakuwa na timu pia za mpira wa kikapu, zinakuwa na timu ya volleyball na michezo mingine. Pengine kama mtendaji mkuu, mmewahi kufikiria siku moja tushuhudie Azam Basketball Club?
Ya kwa baadaye in future, kwa sababu sasa hivi kama nilivyokuambia basket kidogo ilikuwa imeshuka, sasa inaanza kunyanyuka. Tutakapovutika na sisi tunaweza kuanzisha timu yetu ya basketball.
Ama ndo mnaweza kaingia tu na Dar City mkavuta ikawa?
Kwa mimi kuwa kuvutika kwenye basketball inaweza kuenda kushawishi kwenye uongozi wa Azam Football Club na uwe na Azam Basketball Team.
Shukrani.
Tumetangulia kwenda mapema kwa sababu Zanzibar sisi pia ni nyumbani na facilities zote za kule tunazifahamu. Kocha ametaka kuenda mapema ili kujiandaa kupata mazingira mazuri ya Zanzibar zaidi ya huku Dar.
Kuna pressure yoyote kuelekea mchezo huu dhidi ya KMKM?
Of course pressure ipo, mpira una matokeo ya ajabu. Timu zote ambazo zimeweza kuqualify kwenda kwenye second preliminary stage ni timu bora, kwa hiyo tunawachukulia kwa uzito mkubwa. Tunaenda kucheza na KMKM vichwani kwetu kama tunaenda kucheza na Pyramid au Al Ahly.
Na pengine kuna bonus yoyote ambayo umewaandalia wachezaji endapo wataweka historia kuingia kwa makundi kwa mara ya kwanza?
Hiyo ni kawaida sisi kwa kila mechi. Kila mechi inayo hiyo bonus. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu.
Kila la heri.
Asante sana.